Bwana, mambo vipi mdau wangu wa ujenzi? Naitwa Dr. House na leo pia nimekuletea ramani ya gharama nafuu. Hii ni ramani ya bei rahisi kabisa. Kama utashindwa kumiliki nyumba ya aina hii hapa, kwa hiyo mdau ambao unajitafuta, basi da utakuwa una bahati, kwa sababu hii ni ramani ambayo nimekaa chini nimetulia nikaona nikutengenezee ramani hii. Wewe mdau ambao unataka kutoka kwenye nyumba za kupanga uweze kuwa na at least kiota chako cha kujihifadhi kwa muda fulani hivi ambao utakaa utajiweka sawa, mambo yako yatakaa fresh, utajenga basi nyumba kubwa ya familia. Kwa hiyo mdau ambaye unatamani kujenga, naomba usikatishe video hii hapa, unisikilize mwanzo mpaka mwisho. Kama kawaida, huwa nikitengeneza content kama hizi huwa sipendi niwaache vijana wenzangu nyuma, kwa sababu najua wana malengo ya kufika mbali, na uwezi ukafika mbali, kuna hatua lazima uzipitie, uwezi ukaruka hatua, na hatua zenyewe ndo kama hizi hapa. Sasa hichi ni kijumba fulani hivi kidogo, lakini kina kila kitu ndani yake. Nikisema kina kila kitu namaanisha ni kijumba cha chumba kimoja lakini kina choo, ni kijumba cha chumba kimoja lakini kina jiko, ni kijumba cha chumba kimoja lakini kina hadhi. Nadhani unakiona. Na kama kawaida huwa napendaga nikitengeneza content kama hizi nichambue mwanzo mpaka mwisho, ila leo nadhani kutokana na muda na nimeshindwa kuiandaa content hii mwanzo mpaka mwisho, nafikiri nitaielezea kwa kiasi. Kama kuna kitu utataka kujua zaidi, unaweza ukanifuata ukaniuliza, nitakujibu. Ila kwa muda huu hapa nitaomba niongelee machache. Nitaenda kuongelea gharama za msingi mpaka za boma finishing kwa leo, kutokana na muda na content hii nilikopo bado sijaiandaa, ni muda wangu hautoshi. Samanini kwa nyie wadau ambao mnanifuatilia. Muda wangu kidogo umekuwa changamoto sasa hivi kutokana na ratiba za kikazi, kazi zimekuwa nyingi, site zimekuwa nyingi, nimekuwa nimeshindwa hata nadhani kama mnanifuatilia mnaona hata posti zangu sasa hivi nimekuwa nachelewa sana kuposti, ni kutokana na wingi wa kazi, wingi wa wateja. Kwa hiyo ningeomba kama utataka kujua cha zaidi ya juu ya ramani hapa, nitaomba tu unifuate DM, mimi nitakujibu. Bwana, ramani hapa, msingi wa ramani hapa, ili uweze kukamilisha msingi wa ramani, yaani hii nyumba sio ya gharama kabisa. Msingi wa ramani hapa inatakiwa tuwe na tofali zilizopungua kama 1000 hivi, tofali 1000 hivi kama unavyoona, na boma lake ni tofali kama 1400. Nadhani mpaka hapo nakupomesha una tofali 2400 unaweza kujenga nyumba hii hapa. Na finishing bwana, finishing inategemea na mtu unataka nyumba yako ikaaje. Lakini ukitaka ifike kama hapo kwa upande wa boma, tukiwa uwe na tofali zilizopungua 2400, uwe na nondo zilizopungua nondo 20, uwe na building wire zilizopungua PC 32 na vinginevyo unaweza ukanifuata tu DM, mimi nitakujibu. Asante sana.